Mbele, namna ambavyo anatengeneza nafasi katika eneo la wapinzani kwa kuumiliki mpira imekuwa na faida, lakini bado hazijawa nafasi za wazi.
Haya, Obrey Chola Chirwa akiwa na control mwenyewe tu, weka maji ndani ya nafasi kwa Namungo. Shiza Ramadhan Kichuya, huyu ndio Shiza Ramadhani Kichuya anawaambia katika uwanja wa Ilulu, mmeiona jezi nambari 25 anawatanguliza Namungo. Wa ligi kuu Tanzania bara katika uwanja wa Ilulu katika mchezo huu. Pasi safi, krosi safi toka upande huu kwa Obrey Chola Chirwa, inakwenda kumkuta Shiza Ramadhan, inamwacha Beni Tinoko akiwa hana la kufanya. Moja kwa Namungo.
Walinzi wa Geita walichelewa kufanya marking, mpira ambao ulipigwa moja kwa moja ukamkuta Shiza Ramadhan Kichuya akiwa peke yake, na misingi katika eneo la mwisho la ukabaji unatakiwa kukaba tight marking, kumkaba mchezaji na sio nafasi. Obrey Chola Chirwa aliupiga mpira ambao anamkuta Shiza Ramadhan Kichuya katika mguu ambao ana uimara nao zaidi, na akaweza kutumia hiyo nafasi kuandika bao la kwanza kwa upande wa Namungo. Anakwenda kwa kocha wake Hemed Suleiman Morocco.
Chirwa, Obrey Chola kainyanyua, imefika ile nzuri sana kwa Reliants Lusajo, Lusajo, Lusajo! Goli kwa Namungo, goli kwa Reliants Lusajo, goli kwa wana Ruangwa pamoja na Lindi. Bao la pili kwa Namungo, anakwenda kuitanguliza kuweka bao la pili Namungo. Hassan Zidadu, hii kuashiria ni kwamba bye bye Geita.
Hakika ni mpango mzuri ambao ulitengenezwa nyuma ya migongo ya walinzi, mpira unawekwa, akaukimbilia vizuri kabisa Reliants Lusajo. Hakutaka kuanguka hapo, alikuwa na hiyo option, lakini akaamua kwenda kuimaliza kazi yeye na Benedicto Tinoko, watu wawili walisalia, akaamua kupitisha mpira chini. Tazama namna ambavyo aliuchukua mpira hapo, akaenda kukutana na Idi Mobi Mfaume ambaye alienda kucheza miguu ya Reliants Lusajo. Lusajo akaamua kugangamaa, akasema hii naiweza, akamaliza kazi na kuonesha kwamba mgodi wa Namungo unalipa mbele ya mgodi wa Geita. Tazama goli namna ambavyo linarejewa kwa mara nyingine tena, namna ambavyo lilikuwa zuri. Reliants Lusajo anaendelea kuthibitisha ubora wake. Alifanya kazi hii tangu akiwa ligi daraja la kwanza na Namungo.